Yo, inakuwaje? Mimi naitwa Ali Adab 13, hope so kugudi kinomanoma, na nikukaribishe vizuri kwenye channel yetu ya YouTube ya 69 Media, na hope so tayari umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. E bana, moja kati ya stories ambazo zimetake headline huko kwenye mitandao ya kijamii ni story ambayo inamhusu mrembo Wema Sepetu Sepenga na Gigy Money pamoja na Mange Kimambi. Ni taarifa ambayo baada ya video kuonekana Wema Sepetu akiwa amevaa vazi fulani hivi, so kila mtu akawa analiongelea kwa nini Wema kavaa nguo hii, haoni kama amekaa labda uchi. Baada ya hizo video kuonekana kwenye mitandao ya kijamii, watu wakaanza kuuliza juu ya umri wa Wema Sepetu. Wakaanza kusema Wema Sepetu ni mkubwa sana, kwa nini anavaa nguo za kujionyesha mwili wake na kila mtu anaona, alafu watu wanamtizama kama ni moja kati ya inspiration kwa watu wengi sana. Lakini baada ya hizi taarifa bana, kila mtu akawa anaongea kwake, anasema labda Wema Sepetu ni mtu ambaye wa mitandao ya kijamii, kwa hiyo alikuwa anatengeneza njia fulani hivi ya kuonyesha kwamba yeye bado yupo vizuri kwenye upande mzima wa fashion. Bwana Gigy Money akawa amejibu watu baada ya kuzungumza kwamba yeye ndo alikuwa amesababisha Wema Sepetu kuvaa nguo zile. So Gigy bwana akasema akawajibu watu akasema eti Gigy anamharibu Wema na anamharibu kama nani? Hebu mnikome nyie, kwamba mi naweza kumcontrol sweetheart. Wema Sepetu ameshindwa mashibaba. Hapa mashibaba sasa anamaanisha alikuwa mpenzi wake, na Wema Sepetu anamaanisha Whozu, ambao inasadikika pia yeye na Whozu hawako vizuri, yani tayari Wema Sepetu na Whozu kuna mtafaruku, kuna hawapo wote kwa sasa hivi. Kwa hiyo akasema wameshindwa mashibaba, alafu akasema muelewe tu hiki kiumbe akipangingwi na mimi sipangwingwi, so tupishe tupite, tuko na Uncle JJ. Kamaliza kwa kusema hivyo. So Gigy Money alikuwa anamaanisha kwamba yeye hawezi kumpangia Wema Sepetu jinsi ya kuvaa, lakini pia hakuna mtu ambaye anaweza kumpangia Wema au yeye jinsi ya kuvaa mavazi yao. So wao ndio wana plan kitu gani wakivae. Baada ya maneno ya huku na kule bwana, kila mtu anazungumza ya kwake, kwa nini Wema kafanya hivi kafanya vile. And then baadaye kupitia mitandao ya kijamii tukaona Wema Sepetu naye akawa amewajibu wale ambao alikuwa anazungumza juu mavazi yake, kwa sababu Wema tunajua ni mtu ambaye hataki jokes na hapendagi jokes. So akawajibu bana wale ambao walikuwa wanabeza sana juu mavazi yake. So akaweka pale picha and then akaandika kupitia Snapchat akasema, next time navaa baibui kubwa sana na ninja gloves na socks nyeusi na miwani, msijali wapendwa. So kawatoa hofu na wasiwasi wale ambao walikuwa wanasema kwani wewe anavaa nguo hizi ambazo hajistiri na nini. So akaamua kuwaambia kwamba next time navaa baibui kubwa sana na ninja gloves na socks nyeusi na miwani, msijali wapendwa, kwamba ambao nyie mnazungumza kwamba Wema Sepetu kwa nini anavaa mavazi haya. Basi ndio hivyo, kawaambia kwamba msijali wapendwa, ataanza kuvaa baibui, ninja na magloves kabisa, ili mradi ajistiri kama nyie mnavyotaka yeye ajistiri. Kwa hiyo Wema akawa amejibu kwa staili hiyo kwa wale ambao wanabeza juu ya kile ambacho alikuwa amekivaa. Lakini kupitia ukurasa wa Instagram Mange Kimambi bwana akawa hajapitwa kabisa na hii story ya Wema Sepetu. Kwanza yeye ndo akaja kutushtua zaidi kusema kwamba Wema Sepetu amemzidi Zuchu miaka miwili tu, na kama unafahamu ama una kumbukumbu nzuri, Wema Sepetu aliwahi kuwa mpenzi ambaye mpenzi wa Diamond Platnumz ambaye ndio mpenzi wa Zuchu wa sasa hivi. So ukipiga hesabu na kwa approximate unaangalia labda kama Zuchu ana miaka 32, basi Wema Sepetu ana miaka 34, kama kweli Wema amemzidi Zuchu miaka miwili. So Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram alipost video ambayo alikuwa anazungumzia Wema Sepetu. Akawa anazungumza mengi kuhusu Wema ambayo watu walikuwa hawayafahamu. Lakini pia akasema Wema alishinda Miss Tanzania akiwa na miaka 15 na alimaliza form 4 akiwa na miaka 16. So watu wakawa wanajiuliza inakuwaje anashinda Miss Tanzania akiwa na miaka 16, akiwa na miaka 15, alafu anamaliza form 4 akiwa na miaka 16. Watu wakasema hapana bana, hiyo shule gani hiyo mwanafunzi anaruhusiwa kumaliza form 4 akiwa na miaka 16? Then Mange Kimambi akawajibu akasema kwamba watu wengi wanadhani kwamba shule ambayo alikuwa amesoma Wema Sepetu ni shule hizi za kawaida, lakini sio hivyo. Wema alisoma kwenye shule ambazo ziko vizuri kama alivyosema Mange Kimambi, ni shule ambazo ziko BA. So Ndio hivyo. Je, kweli nao naamini kwamba Zuchu na Wema Sepetu wamepishana miaka miwili tu? Huyu Zuchu ambaye tulikuwa tunamuona juzi, lakini sasa hivi tunamuona kama ni kabinti tu kadogo. Na wengine pia kuambia kwamba Zuchu ana miaka 32 hawataki kabisa hata kuamini. Wanaamini kwamba Zuchu bado mdogo mdogo, lakini Zuchu ana miaka 32 na Wema Sepetu ana miaka 34. Sasa hapo tutajua mambo gani yako vizuri ama which is which. Maana kila mtu anaongea kwake. Zuchu na Wema Sepetu hawajapishana sana. Sijui walikuwa wanataka kumaanisha nini ama kulinganisha kitu gani, lakini kama walikuwa wanataka kulinganisha juu ya Wema na ukubwa wa Zuchu kiumri, binafsi mimi naona tusubiri tu wakati utafika sahihi na kila mmoja atasema ukweli tu. Hivi vitu havinaga mambo mengi, kuna muda kila mtu anasema tu ukweli, alafu tunabaki kutoa macho na tunafungua midomo yetu inakuwa wazi. Tunashangaa inakuwaje bana. So pia una nafasi ya kuandika kwenye comment hapo juu ya hiki ambacho kina trend huko mitandaoni. Wema Sepetu ana miaka 34, Zuchu ana miaka 32. Kwa hiyo wamepishana kidogo tu. Alafu kuna comment nikawa nimeiona mtu anasema eti kumbe inawezekana mmoja akawa mke mkubwa mwingine mke mdogo kwa Bwana Bigi. Nikasema sasa watu kwenye comment wanashuka vibaya mno kwamba watu wanasema inawezekana Diamond akamchukua Wema kama mke mkubwa, alafu Zuchu akawa kama mke mdogo, alafu Zuchu akawa anamuita Wema Sepetu dada, yani kwenye ndoa dada anamwamkia, anamsalimia na nini, kwa sababu anashare mwanaume mmoja, yani wameolewa na mwanaume mmoja. Watu wana maneno mengi sana. Una nafasi pia kuandika comment juu ya hiki ambacho nimekusogezea hapo siku ya leo. Tuambie, ni kweli unaamini ya kwamba Wema Sepetu ana miaka 34 na Zuchu ana miaka 32? Yani Wema Sepetu amemzidi Zuchu miaka miwili tu. Ni kweli kama anavyosema Mange Kimambi? So na nafasi ya kuandika hapo maoni yako, lakini pia itakuwa umefanya vizuri zaidi kama umeshabonyeza alama kengele, yani umesubscribe na kubonyeza hiyo alama kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu ambazo tunakuletea mara kwa mara. Mimi naitwa Ali Adab 13, hope so tayari wewe ni mwanafamilia wa 69 Media. Usisahau kufika pale Instagram, bonyeza ile sehemu ya kufollow pale, unakuwa umetisha kinoma noma. Lakini fika pale Facebook na TikTok, andika 69 Media TZ. Ukifollow hizo page utakuwa umetisha kinoma noma. I'm signing out. I'm out.